Watagwan everybody, watagwan Tanzania, watagwan Dar es Salaam, watagwan Lugalo Golf Club. Eh bwana, no more stories. Tayari final ile siku imefika. Februari 7, David Adeleke maarufu kama Davido, whatever. Unaweza kumuita namna yote ambayo unataka. So this is a look and feel ya namna gani hapa ndani panaonekana. Unajua venue ile hapa kabisa Lugalo Golf Club. Asa before sija kuonesha unyama, namsikia Jaiva anapiga sound check mle ndani, kautaka. Je, Davido atautaka? Kwa sababu Davido na Jaiva wana kitu. It's gary. So hii ndio look and feel, na hii hapa ni VVIP. Au sio? Eh? Hapa tunaingia VVIP. Kama nilivyoambia, tuna regular, tuna VIP na VVIP. Ukweli unyama wa Castle Lite kwenye mambo ya stage, kwenye setup ni michezo yao ya kawaida sana. Imagine huo unauona ni stage Castle Lights 2026, Castle Lights Unlock, bonge moja la stage. Pale jukwani ni Jaiva. Jaiva yuko zake sasa hivi anapiga sound check. Naona wanangu pale wakina Posh, naona wanangu pale wakina Papi SK na vitu kama hivyo. You already know it's getting down, man. Castle Lights Unlock 2026 ni noma. David Adeleke, Davido is in the building right now. Au pate kidogo namna ambavyo wana wanafanya. Angalia itakavyokuwa baadaye. Angalia itakavyokuwa baadaye. Hapo ni Jaiva anapiga zake sound check kabla ya show. Unaona huo stage? Unauona huo so ndio stage, man. Na VVIP wapo karibu kabisa na stage. Yo man, tumekuwa tukikwambia kila siku kupitia Crown Media kwamba Davido anakuja and this time itakuwa ni ya tofauti. Vila, are you ready to unlock?
I'm ready to unlock Castle Lite Unlock 2026. Tuko hapa watu wa kazi, sasa hivi tunafanya kazi, sound check inaendelea. Jaiva yuko kwa stage, Tila niko na posti, tuko anafanya interview. Endelea kuangalia page yetu ya Crown FM, Crown TV.
Medadi, uko hapa leo.
Oya kaka. Da, niko vizuri kaka.
Hebu ambia kitu kimoja watu ambao wanataka kuja mida ya kuchelewa akidhani kwamba vibe inaanza baadaye wakati tuko hapa sasa hivi.
Naomba wawahi kufika kwanza, wawahi kufika cause kuna watu wengi kinoma ambao wanatarajia kufika hapo mapema na kutajaa.
Au sio? Eh?
Eh.
Noma sana man. Oya, mnahakikisha ulinzi uko sawa leo?
Ya, fresh, uko salama.
Kweli?
Fresh, fresh.
Nataka kuongea na Watanzania pale ambao wanajiuliza kwamba swala la ulinzi au utaratibu wa usalama utakuwaje siku ya leo kwenye show ya Davido. Nyie kama watu ambao mnahusika na usalama, mna lipi la kuambia Watanzania? Tuanze pale.
Kwa upande wangu naambia Watanzania kwamba sisi kama HKB Protection tutahakikisha tunaimarisha ulinzi na usalama katika eneo hili, wala hakutakuwa na matatizo yoyote yale kwa 100%.
Au sio?
Ya, kabisa ise ndugu yangu.
Wewe goma gani la Davido unatamani kulisikia akiperform leo?
Ise.
Goma gani?
Kuna goma moja hivi sema jina kidogo nimesahau.
Hebu nipe melody naimbaje?
Kwa melody kidogo hapana. Maana mimi ni mpenzi wa Baibuda.
Wewe utaijua hiyo ngoma akianza kuipiga hapo.
Yeah, of course.
Ni hapo. Basi unyama mzee wangu, mimi natakia kazi njema, mambo ya safi kabisa, au sio? Wimbo gani wa Davido unatamani sana leo, yani afanye anachokifanya au imbe leo?
Fall.
Fall. Jamani, kwa nini wewe umefall kwa nani?
Naupenda tu.
If I tell you say
I love you.
Jamani, Davido, maua ya Tanzania anakusubiri mzee wangu, noma sana man. So hii hapa ni set ya VIP. Kwa kule kuna VVIP, huku kuna VIP. Kwa hiyo wewe ambaye umelipia tiketi ya VIP au ya VVIP, inabidi upate namna ambayo sehemu yako inavyoonekana. Hii ndio sehemu yetu, kwa sababu of course sio wote ma VIP. You know the vibe, you know the vibe, man. Ilikuwa miezi zikabaki wiki, zikabaki siku, yakabaki masaa, and guess what, man, sasa hivi yamebaki masaa tu ili tuweze kuenjoy ile show ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu. Kubali hali yako, umenielewa? Sijui, kubali hali yako, jijue, jipate wewe uko sehemu gani, au vitu kama hivi vinakuwa vikusumbui. So hii ni regular set hapa, wanangu wa regular unyama kabisa, wana kaunta zao pale nyuma, wanajiacha tu Castle Lites nyingi, vitu vya kinyamwezi kabisa. Okay, so kwa nilichokipata ni kwamba unajua regular wako hapa, Stage iko mbali sana kwa sababu watu ni wengi, japo stage ni kubwa, main stage, ila nilichopenda ni kwamba regular nyie simpo huku mmepigwa na big screen yenu hapa, kwa hiyo mtakuwa mnaangalia kila kinachoendelea, Davido anafanya nini pale jukwani na kila kitu. Watu wa regular sisi tutakuwa zetu hapa nyuma, alafu tunaangalia, sijui umenielewa? Noma kabisa. Kwa hiyo regular set hii hapa, vimeza fulani, uko na mchumba au kama uko naye umekutana naye, afu na enjoy tu, yani mnapiga magoma ya Davido over them all. Kwa hiyo inawezekana guys, wanangu wa regular, nataka niwaoneshe kabisa seti zenu ili juu utakaa kwenye rangi hii au utakaa kwenye rangi hii, ila hapa ndio wanangu wa regular, na hii ndio screen ambayo mtakuwa mnaona kinachoendelea jukwaani. Sina maana ya kwamba mtu ona jukwaa, jukwaa ni kubwa, ila kama unataka kuona kwa uangavu zaidi umuone Obio Davido, screen yetu hii hapa kwa ajili ya watu wa regular, na hii sehemu ni kubwa sana. Kuna watu wana wasiwasi, wanahisi kwamba Castle Lite zitaisha mapema, labda zipo nyingi. Unalipi la kuambia mzee wangu?
Bado zipo sana, yani zipo nyingi sana za kutosha sana.
Watu wanaona mimi nikiingia pale napewa baketi yangu, vipi kama wakija watu wengi, nitapata kweli za kununua ndani, nitapata za kuenjoy Castle?
Hata akija 100,000 zinapatikana bosi wangu.
Kwa Castle Lite za kumwaga.
Mzigo ni wa kumwaga sana yani, mzigo ni wa kumwaga.
Niambie umejiandaa vipi kwa ajili ya kuunlock na Castle Lite 2026 na Davido? Mzee wangu Davido unamuona pale live bila chenga.
Yeah.
Umejiandaaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, hizi fursa zinakujaga mara moja katika maisha. Kwa sababu Davido ni msanii mkubwa sana Afrika, ni miongoni mwa wasanii A-list kwa Afrika.
Unanielewa?
Kwa hiyo ni faraja sana kuwa miongoni mwa wahusika wa hili tukio. Kwa kweli nimefurahi sana na nimefarijika, na naomba pia Castle Lite waendelee kuwaleta wasanii wengine wakubwa, wasishie tu kwa Davido, walete hata na wengine.
Waendelee kuunlock au sio?
Yeah, of course, of course.
Basi unyama, unaona hapa ndugu yangu kutoka Castle, yeye mwenyewe anakuambia Castle Lite wako sawa na mambo yako on point kabisa.
Unyama sana.
Vinywaji vipo vya kumwaga, hata mje watu 100,000 unaambiwa Castle Lite haziishi na hazitoisha. Unyama kabisa. Unaambiwa it's a extra cold refreshment. You already know. John hapa niwaoneshe maunyama. Huku ni nje, usidhani ni ndani ya set. Huku ni nje. Imagine nje kupo hivi. Umenielewa sijui? Huku ni nje. Na hii hapa ilikuwa ni gate ya VIP, au sio? Yeah, hii ni gate la VIP. Kama nilivyokuambia, kila venue, kila set inakuwa ina counter yake. So VIP ukitaka kuingia zako, unakutana na counter yako hapa, unajiacha wewe, unaambiwa utachukua bucket, utachukua buckets mbili, buckets tatu. Wewe cha kufanya tu hakikisha unakunywa kistaarabu na una umri juu ya miaka 18. Wana udambu mwingi sana man, Castle Lite. Udambu yuko mwingi sana. Imagine hapa naona kama kuna basket court. Man, basketball court iko hapa. Watu kama wanacheza mipira wanadunk. Wanangu, mbona kama mmechoka wazee? Mbona kama mmechoka wanangu? Mbona kama mmechoka mzee? Vipi?
Safi sana.
Uko sawa?
Niko fresh mwanangu.
Kaka, kama Castle Lite Unlocked 2026 wameamua hivi, naona hadi kuna basketball court na nyewe mmetoka kukiwasha.
Yeah, kama kote mwanangu, piga content nyingi sana. Kasolo kule wameamua. They really did a big number in this one.
You know what I'm saying?
Yeah.
Wanakuambia nothing hits like extra cold. Nataka nijue una wish Davido a hit na wimbo wake upi ambao wewe ukiusikia utajisikia vizuri sana leo?
I'm unavailable. Ndoke si. Yeah.
Man.
Atakuwa ameua sana.
Si ndio?
Sana.
Nakubali mzee wangu. Upo tayari kwa ajili ya kuunlock leo?
Yeah, I'm very ready, bro.
You're very ready, man.
I'm good.
Ai. Mzee wangu, uko sawa?
Niko sawa kabisa, what's up, what's up?
Kama kaa.
Kama kaa.
Baba, unamaanisha nini? Kabla ya party, kabla huja unlock na Castle Lite, umetoa kwanza jasho, umepiga zoezi pale, umecheza basket. Unamaanisha nini mzee wangu? Umejipanga vipi kwa ajili ya kuunlock usiku wa leo?
Nimejipanga kumwona Davido. Nimefanya mazoezi kwanza hapa, train kidogo, nikitoka it's all about fun and game.
You know?
Yeah.
Sasa mimi watu watanipiga mawe kama wanangu nisipopata hata swish 3 points kidogo, watu waone namna gani watu wanajiandaa. Tunatoa sumu kwanza, tunatoa sumu kwanza kabla ya show, tunatoa sumu kwanza, tunatoa sumu. Nataka mnionyeshe wanangu at least hapa, hata ukipiga ma 3 point, unanielewa sijui unyama huko hapa man. Layup vipi? Kuna kitu kinaitwa layup. Asante. Hapa nataka tupige ma swish, ma 3 points. Bwana, huu nyama wote unakutana nao hapa.
Lugalo Golf Club, Castle Lights Unlock, sisi tuna unlock everything. We unlock talent man, tuna unlock man, tuna unlock karibia kila kitu. Wanangu, mbona kama kumekuwa kunyamwe kwa kinyamwezi sana hapa? Imagine. Ko you guys are ready for tonight.
We are so ready for tonight, bro.
Man, you are ready for tonight mwanangu, nakuona kabisa.
We ready for Davido. Sorry, sorry.
Au sio?
Yeah.
Eh bwana, basi kama hivyo wanangu, ukifika mapema kabla ya show unaamua wewe utoe sumu kwanza mwilini ili uwe clean, ili baadaye ukianza kupiga vitu vyako Castle Lights na nini, uwe una mwili unaopokea, au sio? Noma kabisa man. So hapa ilikuwa ni basketball, tuanze tu ni sehemu nyingine. Castle Lite wana unyama. Sasa utajua wewe hizi wanauza au Tony 16 anaweza akajipata nazo tu na vitu kama hivyo. Huu dambwi huu wa Castle Lights Unlock. So if you know that you are a baller, you are the baller, top baller, ballers wako hapa usiku wa leo. Ballers wako hapa. Yeah. Mwana unyama? Njoo mwanangu. Njoo tuangalie hapa. Hapa noma kabisa. Wakubwa salama? Mpo vizuri? Unyama?
Nyama kabisa.
Mimi naitwa Tony 16 kaka, natoka Crown Media. Wewe unaitwa nani?
Meta Montana.
Unajua kuna Tony Montana.
Yeah.
Man, noma sana Montana. Naona uko tayari na upo sawa kabisa kwa ajili ya kuunlock na Davido.
Yeah, niko tayari.
Natamani umwambie kitu mtu ambaye yeye anataka mimi nitakuja muda wa vibe saa 8 8 saa 9 kwa kume happen, atamisi nini?
Ah, ese, amechelewa sana, muda ndio huu.
Inabidi aje mapema.
Mapema sana, mapema ya.
Si ndio? Nakubali mwanangu Montana, endelea kuenjoy na naamini utaenjoy zaidi. Mzee wangu nyama uko sawa?
Kama kahawa. Sheria mzee.
Sasa mimi na swali langu moja. Hapa ni nini hapa?
Hapa tunafanya
Sasa nielekeze. Watu wanashangaa. Si unajua kuenjoy kwenye show. Sasa mbona kama kuna unyama mwingine unaendelea?
Kuna event ambayo itakuwa inafanyika kwa ajili ya watu kwa ajili ya nini? Wateja watakaokuja wanakuwa wanaulizia bwana t-shirt, wanaulizia koti, wanaulizia kofia, wanaulizia nini. Accessories zote ziko hapa zinapatikana Za Castle Lite.
Za Castle Lite.
Kwa unajipatia hapa kwa bei nafuu, kila mtu anakaribishwa, yani kwa hivyo mzee. Yani kila kitu kama unavyoona kimependeza.
Unyama gani ambao unadhani kijana akija hapa atoki, yani Mnyamwezi bisho atoki, lazima achukue?
Mzee, yani umeona ulivyokaa kama COVID, yani unajua ile. Yani simuona unyama ulivyokaa yenyewe unavyojieleza. Simuona unavyojieleza.
Noma sana.
Hawezi kuchomoka mzee.
Kwa nataka uniambie ni kwamba ukifika mlangoni kabla hujaingia ndani inabidi uwapie kikasolite.
Mapema sana.
Nakubali, nakubali.
Usichelewe.
Nakubali.
Pamoja mzee.
So kama unavyoona Mnyamwezi anakuambia hapo unakutana merchandise za Castle Lite. Ukitaka kizibenga, unajua vizibao na nini? Kizibasti na vitu kama hivyo. Ukitaka unyama kama huu, mavesti na vitu kama hizi, kuna ma t-shirt hapa unyama kabisa. Man, naona hapa kuna kofia. Kwa mimi sipata kofia moja hapa.
Sasa masuala ya kofia baadaye.
Au sio? Unyama sana wazee. So it's more than a party, it's more than a show man. Ni zaidi ya show. Kuna vitu vingi sana vinaendelea. Hapa nakutana na unyama mwingine tena. Bado unyama ni ule ule, kuna bidhaa tu za Castle Lite. So ukitaka kuwapia ki Castle Lite, you know what to do man. Inabidi ufike hapa, pita kwenye hizi stops au maduka ya Castle Lite and then wewe utakuwa sawa, utakuwa tayari. Unaona hapa ulinzi uko sawa. Ulinzi uko sawa. Kwa hiyo utajua wewe. Alafu kuna kisehemu chako hichi hapa. Inawezekana humo ndani unaona mbona kama miziki imekuwa mingi, midundo mingi sana. Unaweza ukaja zako hapa ukachill, ukarelax. Inawezekana ukawa ndani umeng'oa mtoto mkali. Sasa tunajua kelele, hamwezi kusikilizana, hawezi ukamsomesha. Mvute mtoto, njoo hapa, kaeni, afu kinyamwezi kabisa. Huu ni unyama wa VVIP sasa, huku ni nje. Noma sana man, noma sana. So you already know man, 16 namba, niko zangu hapa Lugalo Golf Club, niko na mnyamwezi wangu J Max kwenye kamera. Sisi tunakuletea updates and look and feel ya kile ambacho kinaonekana siku ya leo Castle Lights Unlocked 2026. OBO David Adeleke Davido he's in a building. Leo ndo global artist au global star ambaye atakuja kuli grace stage la Castle Lights Unlocked. Jaiva yuko ndani hapo. Unakutana na DJs kutoka South Africa, man, unakutana na wasanii kutoka South Africa. It's crazy man. Cha kufanya, make sure unafika kwa wakati, tuna enjoy. What a one.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.